Ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu na gisi alitulinda, na ya pili ni kuwashukuru ninyi namna mnatupokea Bukavu, le Sud Kivu inaitwa province révolutionnaire. Tokea zamani revolution njo inaanzaka Sud Kivu. Ya kusema siamini, lakini ya kwanza ni kusema tuko Bakongomani. Le Congo restera un et indivisible. Watu wanasema balkanisation, qu'il soit maudit. Deuxième principe tunaleta Alliance Fleuve Congo. Maître mot ni kusema tunaleta mabadiliko, changement. Maître mot ingine tunaleta maendeleo, development. Lakini kwa hiyo yote mabadiliko, changement, development, maendeleo, Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani?
Tunajenga na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani? Studio hamunayo. Bakadre AFC msimame tuimbe. Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, sisi wenyewe. Sasa hamkufunda hiyo nini? Tuimbe. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Maître mot ingine ya tatu, tunaleta usalama, tunaleta sécurité, na ndio maana tunafika Bukavu. Tulitoka mubilima Sabinyo tukafika Bunagana, tukabeba Rutshuru, Kapitia Nyiragongo, Kichanga, Ngungu, Masisi. Juu tulitaka leta changement. Juu ya nini changement? 30 ans. Mashariki ya Kongo inateseka. Mauaji ya kila siku. Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu, mashariki nzima ya Kongo banatuua. Na tena Kinshasa ni wao bana entretenir hiyo insécurité, na wanaenda Kinshasa wa siasa kuanzia na Tshisekedi yepeke njo mwizi wa kwanza. Njo wa kwanza wa kudétourner franga ya raia. Na njo analeta ubaguzi, analeta division, analeta tribalisme. Na kwa hiyo yote anaongeza bongo, ni msema bongo wa kwanza. Anasema promesse njo mtu wa kwanza ni yeye. Anachukua maengagement yenyewe arespecte. Anakamata kitabu ya nchi ndio inaitwa constitution, anaipasula na akasema hakuna mtu atamuzuia juu anataka badilisha hiyo kitabu. Sasa niye watoto ya Bukavu mnamruhusu abadilishe hiyo constitution? Na njoo anasema constitution qui peut m'empêcher moi de changer. Tunamjilia raia ya Kongo, population ya Kongo itamzuia. Na ndio maana tumefika Bukavu leo. Hamunijue, lakini jina yangu ni Corneille Nangaa. Niko mtumishi wenu, niko mtoto wenu, lakini pia niko mkwe wenu. Bukavu enyanya, tunafika na wandugu zangu, tunaleta changement. Kwa hiyo ya kwanza ni hii sécurité. Mulitupokea ma disposition précise.
Zimekamatiwa. Tunataka à très court terme watu wasinzie. Kwa hiyo kutakuwa maunité spéciale na mapatrouille mutaziona kutembea makomine zote, na hiyo tunaomba collaboration ya population. Kama munasikia habari ya mubaya, mubashtaki bale batu juu batu ya Kinshasa balituma silaha, baliwapatia watoto silaha, walipatia wa civil silaha. Hiyo yote tunataka collaboration ya population juu tutoshe insécurité. Na muko munasikia banabambia bale batu bamefika, batarudia, batabatosha. Nipo munataka turudie? Sisikie, munataka turudie? Munataka bale bamwizi barudie tena? Hatutaenda fazi. Tumefika, tuko kwetu. Sur le plan yenyewe inaangalia social, ou bien nitaanza kwa yeye inaangalia siasa politique. Dans les 2 jours, manake siku ya posho samedi, tutadésigner gouverneur wenu wa mpya na ba vice gouverneur bake, tutatia maire mpya na maire adjoint wake, tutatia ba bourgmestre na pia ba administrateur de territoire kwenye tumefika. Na kwa hiyo je vous promets, dans quelques jours bale batu batarudia, dans quelques jours la même sécurisation, usalama iko hapa, inabidi itafika Uvira. Tutatosha insécurité Shabunda, Mwenga, Fizi, Kamituga, de sorte que tutoshe bamwizi babandi batoke pour le changement. Ngambo ya social tunasema hivi, priorité itakuwa mai na moto, na pia sur le plan social tunaomba maaktivité zote zirudie. Kwanza siku ya kwanza batoto ya masomo na ba étudiants, ba activité académique et scolaire ianze normalement.
Ya tatu tunapita kwenye tunaita économie, finance, développement. Mufate, mufate. Tunasema Sud Kivu, Kivu en général, l'Est du Congo na Congo, tuko raia dynamique. Na njo tumesema Kongo itajengewa na sisi wenyewe. Économie yetu sisi wepeke njo tutaijenga. Ya kwanza tunajua kusema mabanque zimefungwa nani Kinshasa sur ordre ya Tshilombo njo anasema bafunge mabanque juu ya kupunir batoto ya Nord Kivu na Sud Kivu. Tunasema hivi, hatutabibomola. Tunasema hivi, banque tunatiaka pesa yetu kwa banque, sio pesa ya babanquier, ni pesa ya bakongomani, ni pesa ya population, ni pesa ya opérateur économique, sio pesa ya babanque. Na tunapana injonction kwa bale benye babanque bafungue mabanque. Faute de quoi? Kama habafungue, hatutaivunja, lakini tutakamata madécision tutakamata madécision contre bale babanque, na pia bajue kama wafungue dès la semaine prochaine, tuko natoa yenye banaita licence juu mabanque ipya tuifungue, na bale mabanque basipofungua batapata masanction. Tutabambia masanction zenyewe ziko nini. Ya pili, tunataka tujenge jeunesse dans l'entrepreneuriat. Tunataka tujenge ba businessman, na Bukavu iko champion kwa vile tutapana mafacilité, macrédit na pia maformation juu ya babiyana et puis un appui soutenu kwa baopérateur économique. Tafadhali, macho yetu inakuwaka kwa baminerais. Minerais sio mbaya, lakini business inaendaka fazi yote. Tuanzie na shamba, tupitie kuba service, tuende kuba industrie de transformation na kukaza hiyo kazi itaomba infrastructure. Njo tunasema gisi tunafika Bukavu na sisi Tutaanza na barabara ya Bukavu Goma. Tutakamata barabara ya Bukavu Walikale, njia ya Bunyakiri. Hiyo ni mapriorite, na benye watajenga itakuwa raia ya Bukavu. Urgence tufungue barabara ya Bukavu Shabunda, barabara ya kwenda Mwenga na kwenda Kamituga, évidemment barabara ya kwenda Uvira na ipitie mpaka Fizi na mpaka Kalemie. Priorite yetu itakuwa barabara na infrastructure. Kwa hiyo ekonomi tu, poleni sana na pole sana kwa maoperateur économique benye balifungwa Sud Kivu, bali banyang'anya ba carré minier yabo, bali banyang'anya hata zibu yao, bali banyang'anya or, balifunga wengine. Pole. Tutawaomba benye banatumika kwa hiyo domaine minier baendeleshe kazi yao kama kawaida, lakini sisi kwa chama hatuko muba exploitation, na tulitoa decision kusema mtu yoyote ya chama mwenye anaonekana kwa hiyo ma exploitation minerale atafungwa. Kama watu ya chama wanataka exploitation, nabo baende kwa raia bakwe ba businessman. Tuko tunasikia mambo ya dolari, dolari shuke. Bukavu enyanya, Bukavu enyanya. Hakuna ekonomi ya nguvu bila pesa, manake franc. Franga ya Kongo inaitwa franc congolais, sio dola. Lakini kufuatana na ekonomi ya dunia nzima, inaomba franga yetu iwe na nguvu, na hiyo nguvu haiko askari ndio anaipana, ni ekonomi yetu ndio inapana nguvu. Ndio maana yenye ninasema sahihi, infrastructure, banque, production. Manake kama tunatosha chakula mingi kushamba na bei itashuka. Na mafia yenyewe iliingia kwa service yote saa ya ba minerais yote, tutatia koma control juu ya traçabilité, na hiyo control njo itatusaidia tuuzishe vyetu yenye tuna produire localement na inatupatia madevise. Na hiyo njo utaona kisha siku chache sasa tunaanza hiyo siku, bei itashuka na dolari mnaipenda sana itashuka.
Manake tunafika juu ya kutumika na tutatumika pamoja dans la transparence. Sasa tulisema ingine ba service de l'État, tutaanza maaktivité zote za l'État, lakini les corrompus benye banaibaka franga ya l'État, ba détourneur, ba mwizi, baende kufuata ndugu yao Tshisekedi. Hatutatosha batu wengine kufika tumika Bukavu, tutatumika na bakongomani wenye tulikuta Bukavu, lakini tutapana maorientation avec les autorités provinciales ya kuona namna gani tutavipanga. Sasa tunabeba révolution. Révolution yetu iko constitutionnelle. Révolution yetu ni kubeba changement, développement. Révolution ni kubeba umoja. Fini le tribalisme. Bukabila hapa inaisha. Révolution ni kubeba patriotisme. Tupende inji yetu. Inji yetu ni République démocratique du Congo. Révolution ni kubeba développement. Révolution ni kubeba ubadiliko ya Kongomani binafsi. Manake Kongomani apate dignité. Nadhani Bwana Bisima alisema dignité ya Kongo ni nini? Ni Kongomani ni nini? Ya kwanza akule, apate vyakula, chakula, apate maji ya kunywa, awe na kwenye analalaka, lakini mtoto aende masomo, na saa mtoto anagonjwa apate dawa ku dispensaire. Amuonaki na njo maana tunabeba hiyo mabadiliko leo. Mais juu tubebe changement. Changement sio tu ya Kivu, sio tu ya Sud Kivu, sio tu ya Nord Kivu. Inaomba inji yote iwe libérée. Na njo maana libération ya inji, priorité ni sécurité, na hiyo sécurité tuko na lazima ya kujenga jeshi mpya. Si munaona bale bandugu ya FARDC bana baitaka les vaillants FARDC, mais abaya banakimbiaka vita yote. Corruption ni bonjo bapia, ni bonjo banaleta tracasserie. Fini la tracasserie. Mbele ya kumaliza leo, kuko kitu moya muhimu sana inatouche économie ya Sud Kivu en général, mais ya Bukavu en particulier. Munaona mbele bale bajinga batoke na mbele AFC, Armée Révolutionnaire, AFC ingie, Balifanya mapillage na bakapiller Bralima. Tunasema hivi, tutakuwa na mazungumzo na waongozi ya Bralima na tutawasaidia juu Bralima ifungue kazi dans l'immédiat. Mubambie basiogope, kuko mamesures tutaikamata kusaidia kazi endelee, na population yote mwenyewe alipiller, mwenye alienda kupiller kama wapi, rudisha vitu ya batu dans les 48 heures. Benye baliiba vitu ya batu bairudishe. Ingine tena musécurité, kuko ndani ya population bandugu yetu benyewe bandugu yetu benyewe balikuwa komu FARDC ni bakongomani, na wengine balikuwa komu banaitwa bawazalendo ni bakongomani, banajificha. Mubambie basiogope, batoke, batafuata bengine benye biko en plein recyclage, en pleine formation, na bafike. Tungane mikono, tujenge la prochaine armée, tujenge jeshi yetu, tujenge polisi juu ya kusaidia inchi. Tutoshe armée ya bamwizi, tutoshe bacorrompus, tutoshe babumbafu. Tunabaita wasiogope. Lakini kwa hiyo polisi na armée tunataka vijana. Kwa hiyo nitamwita General Byamungu, Armée Révolutionnaire Congolaise njo armée inaendaka vita. Tunasemaka tuko ba lion, tuko ba simba. Kote kwenye tunaenda vita, sans combat, sans victoire. Ni juu tumejenga armée yetu, jeshi yetu. Armée inataka discipline. Armée yetu hakuna bamwizi. Armée yetu ni batu banapana sacrifice juu ya raia. Alors au commandement juu ya kubeba ya kujenga hiyo armée, General Byamungu atawapatia neno na atawaambia namna gani tuko tunafanya, lakini hapa hapa tutataka premier échantillon. Kwa hiyo aksanti sana jinsi mulitupokea, musinzie, musiogope kitu, na benye walikimbia hamutabaonaka tena hapa. Aksanti sana.
Bukavu jambo. Bukavu jambo. Sijawasikia bado. Ninajua Bukavu mna sauti kubwa ambayo inasikilikana dunia mzima. Leo ni siku yenu, ninataka niwasikie. Bukavu enyanya. Bukavu enyanya. Bukavu hamjambo. Mnakuwepo? Vizuri sana. Ninafurahi leo kufika hapa tena. Tangu tulitoka hapa tukaingia msituni, na kwetu kuingia msituni hatukwenda kucheza, tulienda kujenga nguvu na kujenga siasa ambayo inaweza saidia ndugu zetu. Na mimi na wenzangu tulitoa maisha yetu ajili yenu nyinyi, na ndugu zangu wengi ambao nilikuwa nao walikufa ajili yenu nyinyi. Ninaomba kwa Bukavu mzima iweze kusimama na kuobserve dakika moja ya silence kwa ajili ya wale ambao waliwapigania na wakabaki msituni. Karibu. Asante sana. Ninataka kuambia leo kwamba ninafurahi kuwaona leo mnaweza kusimama na kutupokea. Kazi ambayo mlifanya ya kuweza kufukuza adui ambaye alikuwa hapa na kuepuka vita ilituonesha kwamba mlikuwa tayari kupokea ukombozi. Na hii ukombozi ambao tunaleta sio kama hiyo ambao mlipata zamani. Sisi tunakuja kujenga mji wetu wa Bukavu. Hatukuje kukula maziwa ya Bukavu, hatukuje kula kuku za Bukavu, lakini tunakuja kuheshimisha watu wa Bukavu na watu wa Sud Kivu, kujenga pamoja maisha ya leo na ya kesho ya watoto wetu, ya wamama zetu, wadogo yetu, wa ndugu zetu. Tunakuja kujenga security nzuri hapa ili kila mtu au anaweza katoka Kadutu huko Funu Chimpunda, hata ikuwe saa 6 ya usiku anaenda mpaka Nguba akitembea kwa mguu. Maana hivyo ndio tulikuwa tunaishi zamani. Ninataka sisi kama chama, hii uchafu ambao ninaona hapa, sisi hatukuzoea hii mambo zamani. Wakati mvua inanyesha, magari yanakwama hapa na hakuna mtu wa kutembea.
Sisi tunakuja kuungana pamoja, tuheshimishe Bukavu, ijengwe kwa upya. Tunakuja kuweza kuonesha ulimwengu mzima kama sisi watu wa Bukavu hatuishi na msaada kutoka nje. Tunaishi kwa nguvu zetu ambazo zinatusaidia kufanya kazi. Ndio maana Bukavu hapa hakuna camp de déplacés. Hakuna watu wanaishi Bukavu kwa msaada ambao inatoka kwa maonje, hakuna. Kila mtu anafanya kazi yake, na tunataka tulete hapa msaada ama kredi ambayo zitasaidia watu, vijana wa Bukavu. Vijana wa Bukavu wajenge makampuni. Hatutaki tuone tena watu ambao wanafanya siasa ambao wana pesa nyingi kushinda wananchi. Tunataka leo kujenga wanasiasa ambao wanaleta sacrifice yao na damu yao kwa nchi, sio watu ambao wanapora mali ya serikali. Tunataka wananchi ambao wanafanya kazi ndani ya secteur privé, wale ndio wawe watu wa mali kushinda wafanya siasa. Na hiyo ndio itasaidia raia yetu kutokuona kama wanasiasa ni ambao wanakuja kuwanyanyasa peke yake. Magari mazuri leo ni wafanya siasa, nyumba nzuri ni wafanya siasa. Hiyo tunakataa. Ninataka leo tuungane mkono, tukatale yale mambo, maana ni mambo ambayo ilituletea hii udongo ambao unaona hapa. Ukaenda huko Funu unakutana ni uchafu peke yake. Ukienda hapa Kuporo, ambao wakati tulikuja nilisikia hata haya, nilikuja na ndugu zangu na waleta kwetu nyumbani. Wakati nilifika hapa kwa Poro nakutana uchafu, uchafu, uchafu peke yake. Nataka tuungane sisi sote, tufanye kazi, tutoe uchafu. Leo watu wa Bukavu wanakufa njaa. Chakula ya ndugu zangu wa Bukavu inatoka nje ya nchi. Sisi tuna mashamba, sisi tuna ng'ombe, tuna udongo ambayo inaweza ikatoa mimea. Hawa wajangili ambao walituingilia, sisi tunaenda kuwatoa nje, tusafishe village zetu, turudie huko, tulime mashamba, tukulishe watu. Shabunda kuna mchele ambayo inaoza kila siku. Ninataka tuungane, tujenge barabara zetu ambao zitatoka Bukavu ziko zinaingia huko ndani. Tufike Shabunda tulete mchele hapa, alafu hiyo ambayo inatoka Tuwaambie bwana, ndugu zetu, kwa heri, tunakula yetu ya hapa. Ninataka tuanze revolution nzuri, isiwe revolution ya kisiasa peke yake, lakini iwe revolution ya uchumi, ya ekonomi, ya sociale ya population. Hiyo ndio revolution nzuri. Revolution sio maneno, revolution ni vitendo. Ninahitaji revolution ambayo tutafanya hapa iwe kama hiyo ya China ambao walifanya kwao. Walijenga ekonomi kubwa ambayo inasaidia raia yao leo. Tumalize shida ya njaa ya ndugu zetu. Kila mtu akule afurahi, kila mtu awe na kazi, alipiwe vizuri. Huyu mtu ambaye anatufundisha, anatupatia elimu, awe mtu wa kwanza ambao analipiwa pesa vizuri. Mtu ambaye anatuletea security, askari, polisi, wao watu wa pili ambao wanalipiwa vizuri. Alafu hapo tutakuwa tunafanya revolution nzuri. Basi ndugu zangu, hiyo ndio message nilikuwa nayo. Ninafurahi. Asante.